Lengo nambari 4 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha watoto wanapata elimu bora, shirikishi na yenye usawa na inayojenga fursa ya maisha ya kujifunza kwa wote. Serikali ya Tanzania imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali kuhakikisha lengo hili linafanikiwa mpaka ifikapo mwaka 2030. Hata hivyo, jitihada zaidi zinahitajika kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anaachwa nyuma kwenye mchakato huu. Juhudi hizi zitajumuisha kuzikabili hofu za wazazi na watoto zinazoweza kukwamisha malengo ya kiserikali na ya wadau wengine ya kuwapatia wanafunzi elimu bora.
Ni hofu inayonipa ni kupata elimu bora watoto wangu mimi.
Sasa hivi tunasema kupigwa sio kumfundisha mtoto.
Kama mtu unakuta unapigwa, unapewa adhabu, muda mwingine unafikiri mpaka kuacha shule.
Elimu ya sasa hivi watoto ni wengi sana madarasani. Kwa hiyo elimu yao kuipata mpaka iwe elimu bora ni mtihani mkubwa sana. Kwa sababu unaweza ukakuta darasa lina wanafunzi 400 lakini lina walimu wawili au watatu. Sasa mwalimu anawapitia pitiaje wale watoto 400 ili kila mtoto aelewe na kila mtoto aweze kuipata hiyo elimu bora?
Kwa hiyo unakuta mtoto anatoka kilomita nyingi kwenda shule, lakini muda pia ambao inabidi aamke ni mapema. Kwa hiyo unakuta yale mazingira sio rafiki kwa mtoto mwenyewe. Kwa hiyo katikati hapa wanafanyiwa vitendo vya ukatili ambavyo vinaweza kusababisha otherwise wasifikie ndoto zao au wasimalize kabisa, wasifikie kabisa yale malengo ambayo kama wazazi tunakuwa tumeyatarajia kwa watoto wetu.
Kama miezi miwili iliyopita tulitembelea shule fulani. Tulipofika pale kwamba kulikuwa na ukatili wa kijinsia ulifanyika kwa watoto watatu. Watoto wawili wa kiume, mtoto mmoja wa kike. Alitokea mtu akaja kuwachukua wale watoto pale akaenda kuwafanyia ukatili. Watoto kule majumbani kule kwa wazazi wao walipofanyia usafi wakasema, walipoonekana wameathirika, wakasema wazazi wakaja pale shuleni. Kuja pale shuleni ilikuwa ni zoezi la walimu kutoka saa 12 asubuhi mpaka jioni. Wakaongozana na watoto kwenda kumtafuta, wanasema kuna baba alikuja kutufanyia 1 2 3.
Serikali imeweza kuwapa wale malecturer kuwa na uwezo wa kuhimili au kuweza kujua kwamba hatima ya watoto inakuwa iko wapi. Sababu mkufunzi wako ndo mwenye kujua kwamba wewe unakuwaje. Kwa hiyo kama kuna hizi kesi za mahusiano, mapenzi, mkufunzi kamtaka binti, binti kakataa, anamfelisha.
Haki ya kupata elimu imeainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama moja ya haki za msingi za kila Mtanzania. Serikali inahakikisha utimizwaji wa takwa hili la kikatiba kwa kuweka sera, sheria, kanuni na miongozo inayohakikisha kila mtoto nchini anapata haki hiyo. Watoto na wazazi wao wanajua elimu inamaanisha nini kwao na katika maisha yao, kama inavyodhihirika hapa.
Elimu inamsaidia mtu kuwa na ujuzi fulani katika jamii. Hata kipindi atakapokuwa mkubwa atakuwa anaitumia elimu yake kufanya baadhi ya mambo.
Natamani nije kuwa mwandishi wa habari.
Mtoto bila shule ni ngumu sana kutengeneza ndoto zake. Kila mtoto anayezaliwa anahitaji kuelimishwa, na hakuna mtu anayezaliwa anajua. Tunazaliwa, tunajifunza na tunaelewa kadri tunavyojifunza. Kwa hiyo ni haki ya mtoto kupata elimu.
Natamani kuwa daktari.
Walimu ni wadau muhimu kwenye kufanikisha upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa. Ndio wanaozigeuza ndoto kuwa uhalisia. Lakini je, wanalizungumziaje jukumu lao hili muhimu?
Nafasi alionayo mwalimu sasa ni kumwezesha mtoto mwenyewe ambaye ndiye muhusika na mnufaika wa elimu ambayo anaitoa mwalimu. Kwa maana mwalimu anaweza akamuelekeza au akamuonesha mtoto njia sahihi ya kupita, hasa katika ile kuchagua career au kazi atakayoifanya na kutimiliza hiyo ndoto ambayo anatamani kuwa nayo.
Kwa sababu naangalia sasa hivi tunawapokea watoto wakiwa wadogo. Kwa hiyo ni jukumu letu shule, apart from kumfundisha, ndio tunamfundisha hesabu, kemia, labda tunamfundisha Kiswahili, geography. Pia inabidi vitu vya ziada ambavyo tunakuwa tunamuongezea ili viweze kumsaidia.
Walimu na wanafunzi wao wanaelezea uwepo wa changamoto za msingi zinazopaswa kufanyiwa kazi na serikali na wadau wengine kuhakikisha kuwa lengo la kutoa elimu bora, shirikishi na yenye usawa linatimizwa ipasavyo.
Au labda umbali wa kutoka shuleni na nyumbani na nyumbani ni sehemu ya mbali. Kwa hiyo unakuta wengine wanaacha masomo yao kwa sababu ya umbali uliopo kati ya shule na nyumbani.
Watoto wengi wanatembea umbali mrefu ambao inawafanya wasiweze kusoma katika ule mtizamo wa uchanya zaidi, kwa maana anasoma akiwa amechoka, wengine amekata tamaa ya mwendo huu ambao anautembea kila siku. Vivyo inamfanya asiweze kupata au kusoma kwa ufasaha zaidi.
Kimfano unakuta msichana kaingia katika siku zake za hedhi, alafu tunaambiwa hivi hakuna msichana ambaye, yani hakuna mwanafunzi ambaye anaruhusiwa kwenda dormitory, na unakuta mtu tu inawezekana ikakutokea tu hali hiyo ghafla. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wasichana inakuwa kwamba ni changamoto kubwa.
Wengi tunatamani sana kusoma kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo shule zote ambazo mimi nimesoma unakuta zina upungufu wa vifaa vya kufundisha kwa vitendo, kwa mfano kama projector na vinginevyo.
Pengine hakuna kundi linaloathiriwa zaidi na changamoto hizi kama watoto wenye ulemavu, ambao hali zao za kimaumbile huwapelekea kuathiriwa na changamoto hizi maradufu.
Hayakuwa makusudi ya wazazi kuzaa watoto wakiwa na ulemavu, lakini ni matokeo ya Mwenyezi Mungu tunasema. Kwa kama ni matokeo, inabidi basi zile huduma ambazo tunasema kwa makundi maalum zizingatiwe. Tukute shule za kata za kwetu za kawaida zina huduma zile za watoto ambao tayari wana changamoto za kiakili, wana upungufu wa viungo, yani walemavu, ili kuwasaidia wale watoto pia kupata elimu. Kwa maana tunaona juzi kuna DC mmoja ameteuliwa mtu mwenye uhitaji. Kwa kumbe tunao uwezo wa kuwatimizia ndoto zao kupitia miundombinu. Sasa kama miundombinu sio rafiki, wazazi ndio maana tunawaficha watoto wetu ndani kwa kuamini kwamba tukiwatoa nje ni aibu, na tukiwatoa nje pia hata hii elimu hawawezi kuipata kwa sababu hakuna miundombinu itakayowasaidia wao kufanyaje kufikia malengo yao.
Kila mtoto aliozaliwa kwa namna moja au nyingine ana uwezo wake wa namna moja au nyingine ambao inawezekana tu mzazi hajautambua. Lakini pale unapomfikisha kwenye maeneo sahihi kama shuleni, ndio pale ambapo utagundua kwamba mtoto wako anaweza kaa na changamoto tu ya kimaumbile, lakini ana uwezo mkubwa sana wa ziada ambao umejificha ndani yake ambao hukuwahi kuujua mwanzoni. Ile kumfungia ndani, kumweka kwenye mazingira ya giza, muda mwingi haonani na watu, anazidi yeye mwenyewe pia anajikatia tamaa na wewe mzazi unakata tamaa.
Serikali katika maeneo mbalimbali nchini imegeuza baadhi ya shule zake kuwa za English medium na wazazi kulazimika kulipa ada, hali inayoibua changamoto mpya kwenye upatikanaji wa elimu nchini. Uamuzi wa serikali kuanzisha English medium za serikali umetajwa na baadhi ya wazazi kama changamoto ambayo inatishia upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa.
Kipato nani kinatutofautishia watoto, wanakuwa wana madaraja kwamba eti ni mtoto ni wa tajiri ana shule zake, na mtoto wa kipato cha kati ana shule zake, na watoto wa maskini wana shule zake. Kwa hiyo wanatuwekea matabaka kwa watoto wetu. Hilo swala ni changamoto, na tukilielezea ni changamoto kubwa. Linaharibu kwanza nani kisaikolojia. Watoto wanakuwa nani wana matabaka, kwamba kundi la watoto wenye nacho na kundi la watoto nani wa maskini, ambayo sio sawa.
Mtundi Nyamuhanga ni afisa elimu kutoka manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambaye hapa anaeleza jitihada ambazo manispaa hiyo inachukua kuhakikisha watoto wanapata elimu bora, shirikishi na yenye usawa.
Kuna suala zima la kuhakikisha watoto wetu wote, mimi wasichana na wavulana, walemavu na wasio walemavu, wote wanapata elimu sawa. Na hicho kama serikali tunakifanya kwa kuhakikisha kwamba mazingira yanaboreshwa na watoto hawa wanapata wanachostahili. Kwa mfano, ukiangalia miundombinu yetu inahakikisha kwamba kila mtoto anayehudhuria pale shuleni anapata elimu sawa bila kikwazo chochote. Swala la usafiri hapa ni mjini, wazazi wanahamahama, na sisi kama serikali tunazingatia sana uhamisho huu. Kwa mfano, mzazi wakati mtoto anachaguliwa kwenda sekondari, labda anakaa maeneo kama Magomeni hapa, lakini baadaye Mungu akamjalia akajenga maeneo kama Mabwepande au Bunju huko pale. Obvious, sio mtoto atakapohama kule, si mtoto anasoma Magomeni, huyo mtoto lazima atapanda daladala kila siku, si ndio? Lakini sisi serikali tunajitahidi kutatua hilo kwa kuwaruhusu kuhamia mazingira yale walikohamia ili kupunguza ile adha ya usafiri. Kwa hiyo tunajitahidi kwa sehemu yetu.
Mbali na serikali, wadau wengine mbalimbali wanatekeleza programu zenye lengo la kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora shirikishi na yenye usawa Tanzania. Kati yao ni Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, TAMWA, ambacho pamoja na mambo mengine imetekeleza miradi mbalimbali inayolenga kuhakikisha ustawi wa watoto. Huyu ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa TAMWA, Sylvia Daulinge, akieleza kuhusu afua hizo.
Mara kadhaa Chama cha Waandishi wa Wanawake wa Habari wa Tanzania kimefanya uchechemuzi, kimewafikia wanafunzi kwa kutoa uelewa wa haki zao za msingi. Na kwa kipindi hiki tuna mradi wetu wa Sauti Mpya ambao tunaungana na wadau wengine kufanya uchechemuzi kwa kuweka uelewa kwamba watoto wote, haijalishi anatokea mazingira gani, haijalishi yuko katika hali gani, wa makundi yote waweze kupata elimu nzuri.
Mdau mwingine muhimu kwenye mchakato mzima wa kupigania upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa nchini Tanzania ni WeWorld, shirika la kimataifa lisilo la kiserikali ambalo mradi wake wa Pamoja Tudumishe Elimu umesaidia kuwabakisha masomoni watoto wengi waliopo kwenye hatari ya kuacha shule kwa sababu mbalimbali. Ukitekelezwa kwa ushirikiano na mpango wa Mwelimishe Mtoto wa Education Above All Foundation, shirika la kimataifa linalowezesha watoto kupata elimu, mradi wa Pamoja Tudumishe Elimu ulitekelezwa kwenye maeneo kadhaa jijini Dar es Salaam. Asha Miula ni afisa mwandamizi kutoka WeWorld, na hapa anaeleza namna utekelezaji wa mradi huo ulivyosaidia kuboresha mazingira ya usomaji na ujifunzaji kwa watoto kwenye shule faidika.
Tumekuwa tukifanya mafunzo kwa walimu wetu kwenye shule hizo 10 za mradi. Lengo la mradi wa PTE ambao tunautekeleza kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2023 mpaka 2026 ni kuwafikia walimu 200. Kwa hiyo tumewapa mafunzo walimu ili kuweza kutusaidia kwenye yale madarasa ya ziada, lakini pia kwenye malezi ya watoto wetu hawa ambao wanahitaji msaada zaidi.
KIWOHEDE, shirika lisilo la kiserikali linalotetea usalama wa watoto, ni mdau mwingine anayepigania upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa. Justa Mwaituka ni mkurugenzi mtendaji wa KIWOHEDE, na hapa anaeleza baadhi ya hatua wanazochukua kufanikisha hilo.
Huu uhuishaji wa elimu kwa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu sana, ambayo yamewapelekea wao kukosa kuingia kwenye mfumo rasmi wa elimu, umesaidia sana kuwafika watoto na vijana wengi sana ambao walikosa hiyo fursa. Na kwenye mfumo huu sasa umewarudishia tumaini, kwa sababu sasa na wao wamekuwa ni sehemu ya jamii baada ya kupata mafunzo ambayo yanaratibiwa na mfumo rasmi wa kiserikali.
Tumekuwa tukitoa madawati pia kwa watoto wetu ambao ni wa kawaida. Na kwetu sisi imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu kwa mfano kwenye shule kama ya Ally Hapi, kwa watu ambao wanaifahamu, tulikuwa tuna watoto madarasa kama 4 5 ambao watoto walikuwa wanakaa chini. Lakini sasa hivi ukienda Ally Hapi unakuta watoto wote wanakaa kwenye madawati.
Hata hivyo, wazazi na walimu wanaamini kwamba endapo kama wao watakuwa karibu zaidi na wanafunzi, uwezekano wa watoto kupata elimu inayotarajiwa utahakikishwa, hususan usalama na ustawi wa watoto wanapokuwa nyumbani na shuleni.
Haya mazingira rafiki ya mtoto na au mahusiano rafiki ya mtoto na mzazi na mtoto na mwalimu inabidi yajengwe kimsingi ili kusaidia taarifa kutoka kwa mtoto moja kwa moja kuja kwa mzazi, lakini taarifa kutoka moja kwa moja kwa mtoto kwenda shuleni kwa mwalimu, kwa sababu tumeona walimu wanachukua muda mwingi kukaa na watoto shuleni. Je, ni wakati gani ambao mwalimu anapata nafasi ya kuwauliza mtoto mmoja mmoja changamoto yake kuanzia nyumbani mpaka katikati alipopitia hapa? Kwa unakuta hichi kitu watu wengi hatukifanyi kama wazazi, lakini pia walimu hawakifanyi kama wazazi, wanachukua nafasi kubwa. Unakuta ni mtoto anapata changamoto anakaa nayo mpaka mzazi ukija kugundua lishakuwa tatizo kubwa ambalo inawezekana lisitibike au likatumia gharama kubwa, kiasi ambacho ungekuwa na mahusiano mazuri na mtoto ingekusaidia wewe kama mzazi kupata taarifa mapema na kujua namna gani unaweza kuitatua changamoto au kuzuia kabisa hivi vitendo vya ukatili visifanyike kwa watoto wetu.
Mtoto anapojenga uhusiano mzuri na mwalimu, kwamba kwanza ni rahisi sana kumuuliza maswali. Naona pia mtoto akishampenda mwalimu anapenda na lile somo na ni rahisi sana kulifaulu. Tofauti na ile zamani ungeona ushamwona mwalimu unakimbia. Unapomkimbia mwalimu unajenga nidhamu ya woga.
Ule uoga utasababisha hata kitu ambacho unacho kichwani ambacho unaweza ukamuuliza mwalimu, huwezi kumuuliza kwa sababu tayari una hofu naye.
Lakini walimu wajitahidi pia kujenga urafiki na watoto, kuweza kuwafahamu. Anapopata changamoto asikimbilie tu kumwadhibu kwa viboko, ila ajaribu kumpa nafasi ya kuzungumza naye.
Kwa maana hiyo, utapokuwa na uhusiano mzuri na mwanafunzi, ataondoa ile tunaita wasiwasi au na mashaka wakati wa ufundishaji, lakini pia atatengeneza urafiki na wewe, akuweza kukuambia changamoto alizo nazo, changamoto anazozipitia, na unaweza ukatafuta namna ya kuzitatua kupitia uhusiano ulionao naye.
Kwa mfano, serikali inafuatilia sana matokeo pale ambapo mtoto amefeli, ila haifuatilii matokeo kipindi hiki tunaitengeneza hiyo zero au division 1 haiyafuatilii. Kwa hiyo ushirikiano ni mdogo kati ya serikali, jamii pamoja na nani na walimu. Kwa hiyo ushirikiano huo ukiboreshwa, ukizingatiwa, na imani elimu ya Tanzania pia kwa ujumla itakuwa imeimarika.
Watoto wao wanakuwa na walimu tu kule shuleni. Mzazi anarudi usiku, hafuatilii kwamba mtoto kasoma nini, kafanya nini, kala nini huko shuleni. Wengi hawafuatilii. Wao ni kuamka asubuhi, anampa mtoto labda hela ya nauli, hela labda ya kula shuleni, anakwenda. Lakini mengine hela ya kufuatilia ya kimalezi na nini, wazazi hawafuatilii, wamewachia walimu tu. Na ndio maana kunakuwa na changamoto nyingi, hata wakati mwingine watoto wanaacha na shule, mzazi hatajua kama mtoto ameacha shule. Tofauti na huko mikoani. Mikoani anaweza kaja mzazi asiye baba yako au mwanajamii yeyote akakuuliza mbona uko hapa, na akakukamata akakupeleka shule. Tofauti na hapa. Hapa ni mzazi na mtoto wake. Kwa hiyo mzazi akijisahau mtoto anapotea.
Safari ya kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa itapaswa kumshirikisha kila mdau anayehusika na mchakato wa elimu ya mtoto.
Cha kwanza wapeleke elimu kwa wazazi hasa hasa au kwa jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu wazazi wengi sasa hivi hawaamini kwamba mtoto akisoma anafanikiwa, sana sana ikiwepo mtoto wa kike. Wanaamini mtoto wa kike labda ni kuolewa. Kwa hiyo cha kwanza serikali ipeleke elimu kwa jamii. Cha pili iongeze vifaa mashuleni, iwemo vya kufundishia na vya kujifunzia sisi wenyewe.
Lakini pia jamii sasa kwa inayozunguka wanafunzi, namaanisha jamii ya kiume inayozunguka wanafunzi wa kike, kuepuka kidogo vitendo ambavyo ni vya ushawishi kwa wasichana au watoto wa kike kwa ujumla katika kuwafuatilia fuatilia ambavyo vinawakatisha tamaa wakati mwingine kupata elimu, na hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana kwao.
Kwa hiyo upande wa serikali pia ingeangalia namna gani ya kupata usafiri hususan katika majiji makubwa, kwamba wanafunzi watafikaje shuleni. Yakawepo magari kwa ajili ya watoto wa shule kama ilivyo private, ingetusaidia.
Iweke pia vifaa vya kufundishia, kwa mfano makompyuta shuleni. Na maana hata mtoto anapofikia darasa la kwanza la tatu, wao wanafundishwa kompyuta. Ila hizi hatua anapofikia, akifika labda darasa la saba mpaka anaingia sekondari, iwe yani somo maalum la kompyuta anaweza kwa sababu sasa hivi tunaenda ulimwengu wa kidigitali.
Ile darasa idadi ya wanafunzi kulingana na vile ambavyo wataalamu wa elimu wanashauri iwe ni ya kawaida kabisa, ili wanafunzi waweze kupewa elimu ambayo ni stahiki.
Elimu kwa jamii, elimu kwa watoto pia wa kike, wajitambue kwamba wenyewe ni wakina nani, na pia hata wazazi wao, kwa sababu pia wazazi na wenyewe ni chanzo kimojawapo cha watoto kushindwa kufikia malengo ambayo wanatakiwa kuyafikia na kupata hizo changamoto.
Waipitishe elimu ya English, yaani tuseme somo la English, mtoto aanzie kuanzia akiwa darasa la kwanza. Ina maana wanakuja kuwapa mtihani sana mtoto atakapoanza kwenda sekondari. Mtoto anakuwa hajui chochote, anakuwa mnyonge sana anapoanza sekondari, anapokutana na hao watoto waliotoka shule za kulipia.
Kwa wazazi tunachohitaji kutoka kwa wito wangu ni kuwa na ushirikiano thabiti na walimu wetu ili mambo yaende, na jamii kwa ujumla. Hawa watoto ni wetu sote. Usimwone mtoto wa Juma anapotea ukasema huyo ni wa Juma. Mimi naisi jamii ikimwona mtoto wa Juma anapotea, basi ichukue wajibu wa kumchukulia hatua yule mtoto. Kama anatoroka shule, ikamate yule mtoto ipeleke shule ili asome.
Wazisaidie shule za sekondari na msingi kupata vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia kusoma kwa vitendo zaidi, maana kitendo ndicho kitu ambacho ni rahisi kukaa kichwani kwa wepesi kwa mwanafunzi.
Kwa mtoto anayesikiliza, apende shule, aheshimu wakubwa, awe patriotic kwa nchi yake, amini uzalendo kwa nchi yake, aipende nchi, aheshimu watu wakubwa na vitu kama hivyo, nadhani mambo yatakwenda. Hasa mtoto tunayemsisi sasa hivi ni shule, Kamate shule, kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu swala la elimu limesemwa sana.